Omba simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa katika hatua hii ambapo ni bao la asubuhi hapa, hili ni bao la asubuhi. Mambo saba muhimu ya kuyaepuka baada ya kuachana. Mambo saba ambayo ya kuepuka baada ya kuachana. Watu huwa wanaachana, unashangaa kumeendaje. Kuna vitu ambavyo unahitaji kuweza kuepuka. Unakumbuka kwenye Chemsha Bongo nimekueleza sababu sita kubwa zinazoleta maumivu sana baada ya kuachana. Nimekuelezea sababu sita, lakini mambo muhimu ya kuyaepuka baada ya kuachana. Kutafuta mtu mbadala kwa haraka kabla. Kutafuta mtu mbadala kwa haraka kabla moyo haujapona. Kutafuta mambo ili umuoneshe kuwa unaendelea vizuri. Namba 2. Namba 3, kuchukia kila mtu hata wasiohusika. Unachukia kila mtu. Namba 3, kuchukia kila mtu. Sio kila mtu ambaye amekosana na wewe. Sio kila mtu ambaye amekuudhi. Mtu mmoja akikuudhi sio kila mtu. Sasa huwezi chukia kila mtu. Kitu cha nne, kufanya mbinu za kumdhuru. Yaani unafanya mbinu vitu, unasababisha vitu vya kumdhuru yule mtu. Kitu cha nne kwamba ni kuhitimisha hautapata mtu mwingine kama yeye. Yaani unaona ni kama hautaipata mtu. This is the reason kwamba unaona kwamba hautaipata kazi nyingine. Hiyo kazi ndio ilikuwa tu ndio hiyo. Hii unaangalia kampuni, unaangalia unasema hii hapa hivi ndio ningekuwa nimepanga kuzeekea. By the way, mimi kuna wakati ambapo nilikuwa nasema hapa ndio nitabaki nimekuwa nimezeekea kwenye hii kampuni. Hapa ndio, lakini sauti nyingine akaniambia bwana, ni vizuri uende mapema kwenye retire. Uwe ujihusishe na vitu vya kwako mapema. Lakini usiache kazi kwa sababu watu wanaacha kazi. Wacha wakufukuze wenyewe. Wacha wakufukuze kwa sababu wakufukuza huna makosa. Na usifanye makosa, fanya bidii. Na wakati ambapo unaondoka, toka kama umefurahi, mbele kuzuri. Kuchukia kila hata mtu hata wanaohusika. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, kufanya mbinu za kumdhuru. Kitu cha tano ni kwamba kuhitimisha utapata mtu mwingine kama yeye. Kitu cha sita ni kwamba kujiingiza kwenye tabia hatarishi ili kupoteza mawazo. Kuna watu wamejiingiza kwenye matabia hatarishi, wanakunywa pombe, wanalewa, wengine namna hiyo, wanabadilisha wanawake ni kama wanabadilisha sijui nguo za kuvaa. Una wengine wanabadilisha wanaume kama wanabadilisha nguo za kuvaa. Yaani vitu ambavyo ni vitu vya kwa sababu anataka kupoteza mawazo. Haiwezi kabili tu mambo yako. Kitu cha saba ni kwamba kujiondolea thamani. Kuna watu ambao wamesema anasema hata hii maisha haina thamani tena. Maisha yana thamani kubwa. Usiweke furaha zako kwa vitu. Vitu vinakuja, vitu vinapita. Mambo yanakuja, mambo yatapita. Misukosuko itakuja, misukosuko itapita. Katika siku ya leo kwenye bao la asubuhi nazungumzia jambo la sita. Kujiingiza kwenye tabia hatarishi ili kupoteza mawazo. Watu wengi sana kwenye bao la asubuhi nazungumza hilo, wamejiingiza kwenye matabia hatarishi ili kupoteza mawazo. Kujiingiza kwenye tabia ambazo zitakuwa ni hatari katika hali ya kutafuta uponyaji wa moyo wako. Watu wengi sana ambao wamejiingiza kwenye tabia hatarishi zilizoharibu zaidi. Moyo unapokuwa empty, kuwa unatafuta kitu cha kujazia. Moyo unapokuwa empty, unatafuta kitu cha kujazia. Katika harakati hizo unaweza kujikuta umeanza kufanya vitu ambavyo vinakuharibu zaidi badala ya kusaidia. Kuna watu ambao wanajiingiza kwenye tabia za unywaji wa pombe, Uvutaji wa sigara, madawa hata ya kuingiza kwenye uraibu wa kuangalia picha za ngono. Unapata mtu anaingia kwenye madawa na mingine hata inamharibu, inamuingiza kwenye, anaingiza kwenye ile kuangalia mapicha za ngono, mapornography. Unapata anaangalia vitu ambavyo vimsaidii. Wapo ambao baada ya kuachana na mtu waliyempenda wamejikuta wanajiingiza kwenye umalaya, Wanajiingiza kwenye ukahaba, wanajiingiza wa kulala na kila mtu kama njia ya kujifariji. Ya? Anabadilisha wanawake kama nguo, anabadilisha wanaume kama nguo, ya? Kwa sababu anatafuta mbinu ya kuweza kujifariji. Tabia hizi zote badala ya kusaidia zitakuingiza zaidi kwenye changamoto kubwa, na utatoka pale, kwa sababu utakuwa utahitaji Mnazareti tu akutoe pale, kwa sababu ukishaingiza pale miguu kwa sababu ya matatizo ambayo ungeyatatua, ungeyakabili moja kwa moja, unakuwa basi umepoteza dira. Na hilo ndio bao la asubuhi.